Leo tarehe 26, Shishi Gang kama Shishi Gang, mashabiki zangu, wapenda industry, wapenda muziki mzuri, tunaambiwa kwamba ukiweza kusapotiwa nawe msapoti mwenzio pale unapokuwa na nafasi, hasa mtu anapokuwa ameonyesha kipaji chake. Mbele yenu mkono wangu wa kulia niko na kijana mmoja mtanashati, so amazing, bado mdogo, he's too much young. Mbona mnacheka? Kuna mahali nimekosea? Nimepatia eh? Okay. Namtambulisha kwa mara ya kwanza kwenye Shishi Gang, ambayo Shishi Gang itakuwa ina wasanii mbalimbali. Tutakuwa na wasanii wa arts, wasanii wa madensa, tutakuwa tuna wasanii ambao mnajua nyinyi wote. Shishi Gang itakuwa hadi inamiliki ardhi. Shishi Gang itakuwa inauza hadi magari. Shishi Gang yani ina kila kitu ndani yake. Kwa hivyo leo tarehe 26 2020 nimejaribu
2020.
namtambulisha kwenu kijana mdogo kabisa kwenye industry, ndio anakuja kutokea kwenye lebo ya Shishi Gang. Naomba mumpokee, anafanya vizuri sana. Kwa mimi sikio langu nimeona kwamba anakwenda kupingana na vijana wengine huko ambao na wenyewe wanaona kwamba wanafanya vizuri, na yeye nataka akaongeze namba. Tunataka kuwa na wasanii wengi wa kiume ili tuzo zikiwa zinashindanishwa za Afrima sijui wapi wapi, na yeye aweze kuonekana na wasanii wengine ambao watakuwepo. Shishi Gang bado itakuwa haijaishia hapa, itakuwa inapokea baadhi ya wasanii wanaotakiwa kuingia Shishi Gang, lakini wakiwa na vigezo na masharti kuzingatiwa. Msanii wangu ambaye namtambulisha leo mbele yenu, ndugu zangu waandishi wa habari, anaitwa Rons. Rons nadhani unamuona huyu hapa. Rons nimemsign, atakuwepo Shishi Gang kwa mikataba. Natumai ana akili timamu, ana familia yake ambayo iliona kabisa akienda Shishi Gang ataweza kufanikiwa. Akifanikiwa yeye na wengine watakuwa wamefanikiwa, si ndio? Yes. Kwa hivyo namtambulisha rasmi Rons kama msanii wa kwanza Shishi Gang. Kama Shishi niongee kwa sababu this is my brand, you know? Guys, do you want to say something?
Yeah. Mimi naweza nikachukua nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, na pia la pili naweza nikamshukuru pia Madam Shilole kwa sababu yeye ndo mtu ambaye wa kwanza kuona kipaji changu na mtu ambaye ana ukubwa kama wake, au niseme yeye kwa ukubwa alokuwa nao ni mtu ambaye ana inspire wasichana wengi kuingia kwenye game, kufanya mziki, biashara na vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi naona ni kitu cha tofauti sana amefanya kwangu, kwa sababu yeye ndo mtu wa kwanza kuniambia kama mimi nina kipaji. Yani kunionyesha kabisa kwamba ameelewa kipaji changu. So mimi namshukuru sana, na mimi naomba nimuahidi kwamba hili halitaishia kikawaida, kwa sababu sisi mpaka tumewaita hapa muamini kabisa tuna mipango. Shishi Gang ina mipango na imepanga vitu vingi sana kuvifanya kwa mwaka huu mwishoni na kuendelea mpaka mwakani kuendelea huko. Kwa hiyo mimi niwatoe hofu kuhusu mimi. Nipo vizuri, magoma ndani yapo mazuri, makali. Mimi ni msanii, yani sawa sawa na mchezaji tu, kwamba na uwezo wa kuhama kutoka timu moja kwenda timu nyingine. Ninachoangalia ni maslahi na ninapoenda. Kwa hiyo mimi nilichokiona, naweza nikawepo kwenye lebo yoyote kama hivi mnavyoniona hapa, nipo kwa Shishi Gang, lakini mwanzo kweli nilikuwepo kwenye lebo nyingine, lakini kwamba hili haiwezi kusumbua mimi kushindwa ku step forward. Kwa hiyo nimebadilisha lebo baada ya maongezi, timu moja kwenda timu nyingine kuongea na tumeelewana, tuseme kama wameninunua.